Allahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, shekhe wetu wa wilaya na mashekhe wengine, maalimu au alimu mlioko hapa, wanafunzi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu, kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi, uhai na hatua ya kuweza kukutana mahala hapa siku ya leo wakati kama huu. Wazee wangu, ndugu zangu, shukrani ya pili ni ya kwenu baada ya Mungu. Kila mmoja wetu ameacha mambo yake, ameacha usingizi wake, tukapata fursa kuweza kukutana mahala hapa. Tuwashukuru nanyi kwa kuweza kuhudhuria, kwa sababu bila mahudhurio yenu shughuli hii isingefanikiwa. Kila mmoja wetu aseme alhamdulillah. Wazee wangu, ndugu zangu, wazee wameshaongea na mimi wala sina mambo mengi ya kuongea. Kwa vile nimepata nafasi ya kuongea na ameongea, na sisi tumefaradhishiwa, ukikutana na ndugu zako basi fikisha japokuwa haya dhahiri, Tumsalie Mtume. Ndugu zangu, kwanza nipokee ile risala iliyosomwa hapa mbele yenu. Na kujua shekhe, siku ile wakati natoa ile mifuko, wala sikujua kama litakuja kuwa jambo kubwa kama lile. Leo wakati tunakagua kule, nilikuwa nawaambia mashehe, ni kweli bwana, njiti ya kibiliti inaweza ikamaliza pori. Kwa hiyo ile siku tulikuwa tunapanda mbegu, leo tumeona mashuke ambayo kutokana na mbegu ile basi yamezaliwa mashuke, na katika mashuke kukawa na punje nyingi sana za riziki. Na nadhani kila mmoja wetu amepata nafasi ya kuchangia kwenye shughuli ile, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia urefu wa lile jengo na upana, nikapata takriban lina urefu wa mita 25 na upana wa takriban mita 12. Sasa kuchukua 25 mara 10 ni 250, alafu 2 mara 25 ni 50, ina takriban square mita kama 300. Na katika hatua ile iliyofikia ile, zile square mita 300 takriban ujenzi wake haupungui shilingi 200,000 mpaka 250,000 kwa square mita. Kwa hiyo unaweza ukapiga hizo square mita 300 mara 300,000. Nafahamika vizuri eh? Kwa hesabu tu za haraka haraka za kihandisi. Kwa kuna kazi kubwa sana imefanyika. Mimi niwashukuru, lakini niwapongeze wote tulioshiriki kwenye ujenzi ule. Hatuna cha kulipa, malipo makubwa sana yako mbele ya Mwenyezi Mungu inshallah. Lakini yamesemwa bado hatujamaliza, na mimi niahidi hapa nitajipapasa papasa, ingawa sitaki kusema hapa kiasi gani na nini, kwa sababu katika sadaka tumesuniwa kwamba mkono wa kulia ukitoa basi wa kushoto usifanye nini, usijue. Hata hii mifuko 50 nilikuwa sitaki itangazwe hapa. Hata siku hizo wakati natoa nilikuwa sikusema kwamba itangazwe. Lakini niwaombe sana ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna urithi bora wa kuwapa vijana wetu pamoja na sisi wenyewe zaidi ya elimu. Nalizungumza hili maeneo mengi sana, na wakati mwinginewe hujitolea mfano mimi mwenyewe, na leo hapa nitatoa mfano. Ndugu zangu, mkiangalia Hata falsafa na asili ya kuumbwa binadamu. Na kuna aya katika Qur'ani kule inazungumza, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa qalu ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak ila al-akhir aya. Wazee wangu, ndugu zangu, ukenda kwenye maneno haya ya Mwenyezi Mungu alipowaita siku moja malaika na akawapa taarifa kwamba mimi nataka kupeleka duniani kiongozi. Malaika walimwasa sana Mwenyezi Mungu na kumpinga wakati mwinginewe kwa kusema utajalia kiumbe huko duniani kitakachokwenda kufanya uharibifu, hali ya kuwa sisi tunakuabudu, tunakutukuza na tunakusifu. Unatafuta kitu gani? Mwenyezi Mungu akasema inni a'lamu ma la ta'lamun. Nafahamika vizuri eh? Mwenyezi Mungu aliwajibu malaika kwamba mimi ninayajua msio yajua. Mwenyezi Mungu anajitofautisha na malaika kwa sifa hii moja tu ya nini? Ya ilmu. Tunafahamika vizuri eh? Leo tunataka tufahamu ubora na utukufu wa ilmu. Ndio jambo lililokusanyisha hapa leo. Na imezungumzwa hapa habari ya madrasa, eneo ambalo vijana wetu watakwenda kupata ilmu, vijana wetu ndugu zetu watakwenda kutambua ubinadamu wao, watakwenda kutambua asbabu ya wao kuumbwa kwao na kwa nini wameletwa duniani. Basi Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake yeye akamuumba binadamu. Kaumba baba yetu Adam kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyoona inafaa, na siku moja aliwahudhurisha tena malaika mbele yake wakiwa pamoja na Adam. Akawaamuru malaika, basi nitajieni hivi vitu vyote vilivyo mbele yetu. Malaika wakajibu kwamba sisi hatuna ilmu ya kutaja majina ya vitu hivi. Mwenyezi Mungu alimwamuru baba yetu Adam, sasa Adam, watajie majina ya vitu vilivyopo mbele yetu. Alhamdulillah, baba yetu Adam kwa vile tayari alishapewa ilmu ya kutaja majina ya vitu vilivyopo mbele yao, akaanza kutaja. Akataja kwa kadri Mwenyezi Mungu alipompa wasaa wa kutaja. Mwenyezi Mungu akawageukia malaika akawaambia, alam aqul inni a'lamu ma la ta'lamu, sikuambia mimi kwamba mimi najua msio yajua. Wakaamuliwa malaika wamsujudie Adam. Kwa nini malaika wanamsujudia Adam? Hebu tupigie mstari. Malaika wanamsujudia Adam sio kwa ukubwa wa Adam, sio kwa uzuri wa Adam, sio kwa rangi ya Adam, sio kwa utukufu wa Adam. Malaika wanamsujudia Adam kwa sifa moja tu ya nini? Ya ilmu. Lakini vile vile malaika wanatofautishwa na baba yetu Adam kwa sifa hiyo hiyo moja tu ya nini? Ya ilmu. Wazee wangu, ndugu zangu, hakijapata kuwepo kitu kilichokuwa bora duniani kama ilmu. Na katika vitabu vyote vinahusia hivyo, vinazungumza hivyo. Na hata katika sisi dini yetu, aya ya kwanza kabisa kushushwa ni nini? Iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Tunaonyeshwa namna gani jambo la ilmu, jambo la kusoma lilivyokuwa bora. Basi na ibada zetu zote zimenasibishwa na ilmu ndani yake, iwe swala, iwe zaka, iwe kufunga, iwe kuhiji, zote zote zote. Maana kila kitu kina nguzo zake, kina suna zake, zina mubtilati zake, zina makuruhu zake.
Sasa bila kusoma utajuaje kwamba hii ndio nguzo? Utajuaje kwamba hii ndio sunna? Utajuaje kwamba hii sasa ndio inabatilisha? Utajuaje kwamba hii ndio makruh? Havipatikaniki hivyo vyote bila kusoma. Wazee wangu, ndugu zangu, tujitahidi. Tuanze na sisi wenyewe wazee. Ake sio uzee ndio mwisho wa kusoma, sio? Elimu haina mwisho. Mimi shekhe nilianza kufanya masters yangu degree ya pili mwaka 2017. Basi hapa katikati sikaingia uhuru, imeingia imetoka hiki mara tukaingia mambo ya siasa na nini. Haishi hiyo. Kufika mwaka juzi nikasema hapana, hili lazima liishi. Basi alhamdulillah mwaka huu na mimi nimegraduate pale chuo cha ardhi, degree yangu ya pili katika project management and planning. Tumsifie Mtume. Kwa ndugu zangu, jambo hili la elimu ndio jambo kubwa, na hii ndio sifa ya binadamu. Elimu ndio ambayo inamtofautisha binadamu na viumbe vingine. Ni elimu. Elimu ndio inamtofautisha binadamu mmoja na binadamu mwingine. Na mashehe walituambia kwamba usingizi wa mtu mwenye elimu ni bora kuliko ibada ya mtu mjinga. Maana yake unakwenda, tuchukulie mfano, unakwenda kuswali kule, kutia udhu kule kuna masharti yake, sio? Sasa wewe umetia udhu huu mkono huu, ili udhu kae sawa sawa, unatakiwa uoshe mpaka juu ya nini? Viungo hapa kidogo. Wewe umeosha, umeishia hapa, udhu umeupata, swala ipo, lakini hayo yote yako katika elimu. Kwa hiyo msisitizo wetu au msisitizo wangu au usia wangu, napenda kuwahusia ndugu zangu wa Kiislamu na pamoja na kuhusia na vizuri, lakini kubwa nitakaturahisishia kufanya kazi yetu ni ushirikiano. Na sisi katika Uislamu ushirikiano sio hiari, ni amri, kwa sababu tumeambiwa hatasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni muwe kitu kimoja, wala tusiwe makundi makundi. Kwa hiyo amri hii ya ushirikiano sio hiari, ni amri ambayo tumeamrishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu anatujua udhaifu wetu. Lakini hata kwenye Kiswahili huku ipo, nasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kufanya hivyo, na kazi yetu itakuwa rahisi sana tutakapokuwa tumeshirikiana. Pale mnapoona kuna makosa hapa na pale, basi tukakosoana. Pale tunapoona kwamba jambo halijaenda vizuri, tukasahihishana, tukahusiana mema na tukakatazana mabaya. Na hilo ni jambo ambalo tumehusiwa vile vile kuweza kulitekeleza. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi nimeingia kwenye ubunge mwaka 2020 na leo tuko mwaka 2024. Wazee wangu, ndugu zangu, kuna mabadiliko makubwa. Kuna mabadiliko makubwa, na nyinyi mnatembea, mabadiliko hayo mnayaona. Lakini mabadiliko haya tumeyapata kwa sababu ya ushirikiano. Mabadiliko haya tumeyapata kwa sababu ya utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuchukue fursa hii kila tunapokaa mahala popote kumwombea dua rais wetu. Ana nia njema na ana dhamira njema na Watanzania, ana nia njema na dhamira njema na wanamafia. Nakumbuka, nadhani mnakumbuka sana, tukirudi huko nyuma kuanzia mwaka 2020 kwenda nyuma huko, namna gani hali ya usafiri hapa ilivyokuwa ni majanga. Leo hii tumepata chombo chenye uhakika wa safari, na pamezungumzwa kwenye risala hapa, katika kila mafanikio hapakosi changamoto. Sasa tusidhanie kwamba chombo kile kitafanya kazi masaa 24, hakitaharibika, hakitapata dosari.
Muhimu kwetu ni ushirikiano na kushauriana. Pale kwenye changamoto tunakaa kitako tuweze kuangalia namna gani tutatoa changamoto. Ndugu zangu, sisi viongozi wenu huku sio malaika, ni binadamu kama binadamu wengine. Na sisi tumewekwa tu mbele, sio kama tuna akili sana, tuna elimu sana, tuna ukubwa sana, lakini ni kadari ya Mwenyezi Mungu kwamba mnapokuwa wawili watatu, basi mmoja lazima awe imamu, sio? Hamwezi wote mkawa maimamu, itakuwa vurugu tena, itakuwa sio uongozi, bali itakuwa hiyo ni genge la wahuni au soko. Kwa hiyo sisi Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki katuweka mbele na ni kusimamia tu mambo yenu. Basi tuombeeni dua na tujiombea dua na sisi tuhakikishe kwamba haya mambo yanakaa sawa sawa. Haya mambo ya uongozi shekhe ni magumu sana. Nazungumza hapa shekhe, Shekhe Joseph, Shekhe nazungumza hapa, utatukana wewe jamani, natukana kwa jambo gani? Sasa siku moja kanipigia mtu simu saa 9 usiku, wewe saizi wewe unalala, sisi tunapata shida, tuko kwenye foleni ya tiketi hapa. Shekhe wangu nimesikia, basi nitakuja hizo tiketi katishe mimi, unasemaje? Itakuwa sawa sawa? Tumswalie Mtume. Kwa ndugu zangu, tuvumiliane, kila safari ni hatua, lakini tukiri kuna sehemu tumetoka na sasa kuna sehemu tuko. Tutayafanya haya yote kwa ushirikiano, sio kwa nguvu ya mtu mmoja. Sisi tumepewa taa tu ya kuonyesha njia, alafu sisi wote tufuate kwenye ile njia. Kwa hiyo niwashukuru ndugu zangu wote kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye hadhara hii. Mmenipa heshima kubwa sana, sikuitegemea. Nani Bwana Abdullahi alikuwa ananipigia simu asubuhi ya leo, nilikuwa niko Dar es Salaam, nilikuwa kwenye kikao jana kule. Bwana utarudi kweli wewe leo? Nikamwambia tumuombe Mungu, kwa sababu hivyo tunavyokusudia kuvipanda vyote si vyombo na vinakwenda kwa amri tu ya Mwenyezi Mungu. Lakini alhamdulillah tumeweza kuhudhuria katika hadhara hii kubwa, na mimi nimepewa heshima hii na nyinyi ndugu zanguni, na nawashukuru kwa heshima hii kubwa mlionionyesha. Basi mimi nisiwe mwingi wa maneno hapa. Wataalamu wanasema, walimu wanasema maneno mazuri ni yale machache yenye maana kuliko tukaongea kwa muda mrefu tukapoteza maana iliyokusudiwa. Baada ya kusema maneno hayo, ndugu zanguni, naomba niwashukuru, asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.